Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuzungumza machache hasa katika mida yetu hii na nyakati zetu hizi ambazo kwa kweli tunazingia na tupo ndani yake au tukijiandaa kuingia katika nyakati hizo. Na nyakati hizo tunazotaka kuzizungumzia hapa katika jilsa yetu hizi ambazo zitakuwa ni mukarrara na musalsala, ni nyakati adhimu kabisa kuhusu faida na fadhaili na yale matendo ambayo yanahitajika Muislamu ama mu'min uweze kuyajua katika hizi siku 10 mwanzo kabisa wa mwezi huu wa Dhulhijja. Ashar Dhulhijja, 10 au masiku makumi katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi ambao ni katika miezi ambayo ndani yake imewekwa maalumu kwa sababu ya ibada ya haji. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kabisa. Na katika miezi hii ya hija, kwa maana ndani yake kuna mwezi wa Shawwal ambao umeshatutoka na umeondoka, na hivi sasa tuko katika mwezi wa Dhulqaada nao unakaribia kuondoka, lakini tutaingia karibuni tu katika mwezi wa Dhulhijja ambao ndani yake kuna masiku 10 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyasema kama masiku 10 bora. Mwezi wa Dhulhijja ukiuangalia ndani yake kuna mambo mawili. Sharafu hii imekuja ni sharafu inayoendana na muda au zama au nyakati, lakini pia sharafu hii au utukufu huu umekuja kuendana na mambo ambayo yaliyomo ndani ya makumi haya ya Dhulhijja, kutokana na maeneo ambayo kwa asilimia kubwa yanafanyika matendo haya ya Dhulhijja, basi yamekutana mambo mawili ambayo yamefanya kuinua au kuziinua hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ibada ya haji inafanyika kwa asilimia kubwa katika mji mtukufu, mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi kwenda kuitimiza ile nguzo yake ya tano katika nguzo za Uislamu, kwa maana nguzo ya haji. Lakini je, hata wewe ambaye huenda bado hujabahatika au hujakuwemo katika wale waliotia nia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hii ya haji, je, wewe hauhusiki na makumi haya ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja? Bali mimi nasema bado unahusika. Kwa kama wote tunahusika, sawa anayekwenda kufanya haji na yule ambaye atabaki nyumbani hatoshiriki katika ibada hii ya hija, naye pia inamuhusu au pia ina fadhila, inampa fadhila mtu huyu haya makumi kwa kuweza kuyatumia vizuri kabisa katika kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anasema katika Suratul Fajri, aliapa kwa kusema wal fajri wa layalin ashr, wal fajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa katika zama za asubuhi, zama hizi za zama za alfajiri, na moja katika nyakati tukufu kabisa ni nyakati za alfajiri ambayo ndani yake inawezekana au ndimo inapatikana sala ya alfajiri. Baada ya kuapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa katika jambo lolote au anapoliapia jambo lolote, ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kwanza ana uhuru wa kuapia au wa kutumia kiapo cha kitu chochote. Sio vile ambavyo sisi tumefungwa tukaambiwa kwamba man kana halifan falyahlifu billah, mtu yoyote anayetaka kuapa basi aape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaapa wallahi billahi, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo nafasi yeye ya kuapa katika chochote ambacho anakihitaji au anakitaka. Lakini pia anapoapa kwa kutumia kitu hicho, tunaonyeshwa kwamba Ni namna gani kile kitu kina thamani kubwa, kina nafasi kubwa, kina status kubwa, kina fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa baada ya kuapa na hii walfajri, akaja akasema walayali na ashr. Layali na ashr, watu wengi katika maulama wenye kufasiri aya za Qur'ani wamesema kwamba ni haya masiku 10. Haya masiku 10 ambayo yapo katika mwezi huu wa Dhulhijja, kwa maana kuanzia mwezi mosi, pili, tatu mpaka mwezi 10 wa Dhulhijja. Kuna vitu vingi ambavyo ndani yake vipo katika haya masiku 10. Sawa, kama nilivyotangulia kusema, kwa wewe ambaye unakwenda kufanya ibada ya hija au kwa yule ambaye haendi kufanya ibada ya hija, lakini masiku 10 haya yanamhusu. Na ndio maana wakati maulama wanabishana, si kubishana kwa kukhtalifiana katika ubora wa haya masiku 10, wengine walishawahi kusema kwamba je, yale mausiku, zile nyakati layali 10 hizi za mwezi wa Ramadhani na layali za mwezi huu wa Dhulhijja, zipi ni bora kwako wewe Muislamu? Mpaka wakafikia kusema kwamba yale masiku ya mchana ya mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko yale masiku 10 ya usiku wa mwezi wa Ramadhani, kwa maana kwamba yale 10 la mwisho ya mwezi wa Ramadhani, basi lile ni bora kwa upande wa usiku, na hii ya ashru Dhulhijja ni bora kwa upande wa mchana. Yani watu walikuwa wanatafuta namna gani ilipi walipe preference, lipi walipe thamani, wakashindwa, wakaanza kutofautisha kwa kusema kwamba katika Dhulhijja hizi siku 10 mchana wake ni bora kuliko siku 10 za mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho. Lakini katika nyakati za usiku, basi nyakati za usiku za 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani ni bora kuliko nyakati za usiku za siku 10 katika haya 10 la mwanzo wa shahri Dhulhijja. Pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema walayalin, hajasema wanaharin ashr, alisema walayal. Na wapo wengine wasema layali inakusanya, imeitwa tu laila wahida, lakini ukiangalia inakusanya mchana na usiku wake. Hii inaonyesha namna gani 10 la mwanzo katika mfungo tatu shahri Dhulhijja ni bora sana na fadhila zake ni kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika kiujumla alipokuwa anazizungumzia hizi siku alisema tu, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna masiku ambayo matendo mema ndani yake yatakuwa yanampendeza sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku hizi au matendo 10 au matendo mema katika siku hizi. Alipatapo kuulizwa na masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, hivi hata ukienda jihadi bado siku hizi 10 ni bora matendo yake kuliko kufanya jihadi? Akasema isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa mali yake na nafsi yake, au kwa nafsi yake na mali yake, halafu hajarudi. Huyu anaweza akawa amepata kitu kilichokuwa bora kuliko matendo haya ya siku 10 katika mwezi huu wa Dhulhijja. Sasa ndugu yangu Muislamu, hatutaki kuonyesha katika hapa mwanzo kwamba kipi ni bora, lakini tutambue kwamba kuna ubora mkubwa sana wa kufanya matendo mbalimbali katika 10 hili la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Je, namna gani wewe Muislamu au mu'min unaweza ukapata fadhila hizi, ukaweza kufikia malengo katika kufanya matendo haya ya siku 10 katika shahri Dhulhijja? Kwanza kabisa tutambue ibada yoyote tutakwenda kuifanya, tuwe wasafi. Tuwe wasafi kabla tujaingia katika hiyo ibada. Kwa maana cha kwanza kabisa, kabla hujajua unaelekea kitu gani, unataka kufanya kitu gani, basi kwanza uanze kufanya tauba. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ebu fanyeni toba waumini wote, nendeni mkatubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuacha mambo yote machafu, kwa kuacha mambo ambayo hayana maana, ili muweze kuingia na kuikabili katika hii ibada ya masiku haya 10, tuweze kuyapata al-amalu salihu fi hadhihi al-ayyam, hizi ahabbu ila Allah wa afdalu ila Allah, kuliko matendo haya katika siku nyingine.
Una matendo mengi sana ambayo sisi kama Waislamu, wewe kama mu'min, ujiandae kwanza kwa kufanya tauba, ili tuwe tunaingia tukiwa na purification, tukiwa wasafi katika kuiendea hii shahru Dhulhijja na kuenda kutafuta fadhila na opportunity zipi zipo, tunaingia katika mkataba gani kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutekeleza mambo ambayo yapo ndani ya shahr Dhulhijja katika mwezi huu mtukufu. Tuendelee kutazama, tuendelee kusikiliza katika TV yako hii Africa TV, uweze kupata faida ambazo zinatakiwa wewe uzifanye na uzipate katika kumi hili la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya dunia huwa mazito kweli, shikilia kamba yake Jalali.